Kuhusu askofu, sisi hapa hatujamshtaki kama askofu toka mwanzo hapa tumeshughulika. Angalia taarifa ya kamati, ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Habari ya uaskofu wake huko huko, na kila mtu ana dini yake hapa, na Watanzania hivyo hivyo, na ni watu wenye nafasi mbalimbali katika dini zetu, katika madhehebu yetu ya dini tulio nayo. Unaweza ukawa wewe ni askofu alafu unaangalia watu wengine unawaona kama hawaelewi dini au hawahusiani na dini. Si hivyo hata kidogo. Hayo ni macho ya makengeza. Watu ni waumini sana kwa wakati wao. Mimi mzee wa kanisa kabisa wa miaka mingi. Mimi ni lay canon wa kanisa Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya mshauri wa askofu. Nimeshakwenda mpaka kule Canterbury, makao makuu ya kanisa langu. Nimeenda kule Nigeria kwa kina TB Joshua, nimesali huko. Uyahudi nimekwenda mara 4. Nimefika Kapernaumu kule kwenye kijiji cha Yesu. Galilaya yote ile nimetembea, naijua. Kana naijua. Nimefika Nazareti, najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Betlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua na umbali wake na jinsi ilivyokuwa. 4 times I've been there. Mara ya mwisho nimeenda nimefuatana na Mwalimu Mwakasege. Kote maeneo matakatifu yale tunatamba sisi. Sasa kwa hiyo ukiwa askofu tudanganye sisi? Dini tunaijua. Tunaifahamu. Mnavyokwenda sio kutumia platform ya dini kila Jumapili kuhamasisha watu mtisikilize, kesho mtasikia mabomu mabomu kesho. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa. Jamani, serikali mko hapa. Hii haiwezi kwenda hivi. Haiwezi kwenda hivi. Mawaziri wenyewe mnashambuliwa. Nani anashambuliwa? Vyombo vya dola vinasema sisi tunasubiri tuone jinai. Unasubiri uone uambiwe na nani? Wewe mwenyewe huoni. Sasa sisi bunge leo tumenawa upilato. Nani yule? Tumenawa kabisa. Kwamba sisi na hawa wabunge wenzetu wanaofanya mambo ya ovyo, sisi hatumo. Ndio kazi tunayoifanya leo hapa. Sasa wenzetu tunawatarajia kama wabunge walivyotoa wito, chama, wenzetu serikalini, kuna kazi ya kufanya. Baadhi yao kichwa ngumu ataendelea. Sasa akiendelea, kwanza si bunge tutaacha, akiendelea tutaita tena. Lakini kwa nini tuhangaike wakati wahusika wapo? Wala hatutamuita Gwajima sasa. Akiendelea sisi bunge tutamuita Gwajima. Mtashangaa tu waziri wa mambo ya ndani maadili. Mwanasheria mkuu wa serikali maadili. Sijui nani anayehusika maadili. Ndio mtakapoona sasa ile collision halisi. Hapa leo tunanawa, tunaambia tumechoka. Hatuwezi kwenda na watu namna hii. Nchi gani inakuwa hivyo? Tusimwachie mama peke yake. Watu wa namna hii haiwezekani. Sisi bunge ndo watu wa kwanza tutakaohakikisha mama anaheshimika nchi hii. Sasa naomba niwahoji wanaoafiki kwamba adhabu zilizopendekezwa na mtoa hoja na kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge kwamba sasa zipite, waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Bunge lote limeafiki.